Yes, hi guys, welcome back ndani ya Commentator Plus. Yeah. So today it's a bachelor what? It's a bachelor edition. So leo niko tu hapa nataka kuonesha tu vile siku yangu inaelekea na pia niwaandalie, okay, leo siwaandalie, okay, niwaeleze like something that I have done today. Leo ni usiku tu guys, nimeshinda tu kejani. Today is on a Friday. I've just been at home planning one or two things. Maisha yangu tu inakuanga hivyo. I don't know kama like I have a lot of activities to do and today has just happened to be one of those days zenye nimekaa tu home, niko kwa mtandao na unaona vitu zenye zina happen, pressure ina increase, lakini don't worry. Kila mtu aende na pesa yake wadau, sawa sawa. Congratulations to wale wase wana make it, to wale wase wanaendelea kuwin, wase wanaendelea tu kumake ma purchases nini nini. Iko sawa. Kama ni wakati wenu imefika, mwende nayo sana. Na nyinyi wase mko hapo home, usiboeke, yani usione uko nyuma sana. Juu manze mi sitawadanganya guys, living alone na sometimes ukispend like kwa nyumba umekaa tu, sijui kama nyinyi mpatangwa na hiyo feeling. Kama mimi unapata manze kama like sijatoka hivo unaanza kufeel manze kwani mimi hakuna kitu nafanya kwa life, kwani manze mbona ayayaya, mbona wase wengine manze wanaanza ayayaya, unaanzanga kusikia yako kuna ka depression kwa gonga msee peke, yani ukikaa solo kwa nyumba. So sometimes inakuanga ni fiti chomoka tu, enda uone wasee kadhaa, ulize manze mko aje hivyo nini, at least breathe some fresh air, inasaidia cause ukiangalia vitu zina happen social media alafu uanze kuona life yako ni pia imekwama, manze utaanza kushikwa na depression. So wase mu avoid kabisa hizo vitu zina happen for a reason. Sawa sawa, kila mtu asukume vitu yake na mambo ikuwe sawa sawa. So sasa hivi tuko saa ngapi? Tuko 6:46. Manze, kutoka asubuhi nimekuwa hivi, so nataka kwanza kupiga shower and then ni come to unbox kitu na nyinyi wasia. To unbox kitu hapa hivi YouTube, and I hope yeah, video itakuwa sawa. Leo sijakula kitu kutoka asubuhi. I do one meal per day guys. I do one meal per day. Na sahii imefika, sisikii bado njaa na sijui kama nitalala hivyo. I am not so sure, lakini I am gonna see what I am gonna do. Kizungu hapa imepiga cheka. So wacha niingie shower kidogo, alafu ni change nikuje niwaoneshe kitu nataka kudo leo kwa video leo. Sawa sawa. Si mnakumbuka guys tukienda nini? Tukienda huko kwa Madhe on ilikuwa weekend, nikiwa na Santi, vile nilienda kusalimia mam, nilimpelekea most of the things. So today I'm going to give you an update on what I've decided to do after kufanya hivyo. Sawa, wacha niingie shower alafu nikuje niwaandalie sasa. Unaona hapo nyuma niko na ka blinder. Hizi zinaitangwa aje blinds za kitchen. Hizo niliwekewa na bright curtains. Ndio alikuja akaniwekea hiyo moja hapo kwa nyumba, but curtains siku change, niko tu na zile nilikuwa nazo kwa the other house. Yeah, because hakuna haja why, na bado zilikuwa beige za kafiti. Yeah, so tukiama ni kupunguza expenses, manze pesa isiharibike ovyo ovyo, si ni sawa? Haya wadau, acha niingie bafu alafu tuendelee. So ndio hii bafu yangu ya Seia. Hii ni ndogo, si kama ile ingine. Ndio hiyo shower yangu ya tungsten nilibeba nikaweka huko. Yeah, acha tuingie shower bana. Tuko na kioo hapo, ndo nimehang nini yangu towel. Yeah manze, so acha nipige shower, acha nipige shower. Nipige shower alafu sasa niwapeleke niwaoneshe kitu ingine hapo kitchen. Sawa sawa. Yes wadau, where's wadau? Subscribe. Okay guys, so I have taken a shower. Sasa inanuka smell kaa kitu ingine. Na nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema leo niko na kitu nataka kuonesha. Yes, I'm doing a small upgrade. Nifanye mambo yangu, usijali, vyombo ndo hizo manze.
Ukiwa bachelor nguvu ya kuosha vyombo sometimes, okay, sometimes mi huosha, saa zingine manze naweza kaa tu nazo hapo naziangalia nashindwa, ni mimi nafaa nifanye hii kitu yote, ni mimi nafaa nioshe hizi vyombo zote. So nitagather tu strength, nizioshe, sitalala nazo zikiwa hivyo by the way, lakini sijui itakuwaje. So on this video guys, I surprised my mom with some very nilimpelekea fridge yangu na pia nikachukua the sahani zenye nilikuwa nazo hapa nikapelekea pia mokoro manze, nikampea sababu niliona sometimes alikuanga anazitamani nini na nini. Mimi nikasema mom si achukue akae nazo iko aje. And then nimekuwa nikicontemplate, hey, do I need to maybe buy new ones nini na nini. Normally if I was living hivi peke yangu wadau singebuy, mi wacha siwadanganye, singezinunua. But sasa siku hizi na cook, I do cooking content, na kwa food one of the most important things utaambua ni nini? Ni presentation. Yeah, presentation. So una presentation unahitaji kukuwa na mali unasavia food yako, so una get. So manze, sasa si mimi nikaingia hapo shughuli wadau. Hey. Na mostly kama you guys may notice, kutoka nihamie kwa hii nyumba I've decided to be doing things chini ya maji tu peke yangu. Kama ukiona hapa hii kitchen yangu iko hivyo, of course nimejibuyia contact paper na nikajiwekea. Nimefanya some few changes hapa, naonyesha tu I'm doing a house tour to you very soon, very soon actually. Next week hivi, hiyo ndio kitu tunaanza kwa hii channel, nawafanyia house tour muoneshe. Most things nimejifanyia tu cause yeah, nilifeel tu ni right. Si kila saa manze kushinda ukisumbuana na watu, mbona hujafanya hivi, mbona hujapost, mbona hujafanya hivi. Sometimes ukiwa influencer kuna time inafikanga pia unajua like ni muhimu pia kujitegemea vitu zingine so that you embrace your life ama you prepare yourself for like when those things are not there, when those brands are not there to give you those things, utakuwa unaishi aje. So nimejibuyia most of the things kwa hii nyumba. Maybe one thing yenye nasema nita collaborate na brand maybe ni because I'm working with one, na hiyo nitawaambia hapo nikienda kuipata, like hiyo kitu ikivana ndio mambo iende sawa. So hizi vyombo zinanichomea manze, but ni sawa. So kuna watu tunjugu na kulanga sana, hizi mostly ndio nashikilianga tumbo nazo. I eat njugu a lot guys, I eat njugu sana, nakula njugu sana. Yeah, so wewe fikiria kenye unataka, lakini mimi nazikula sana. Anyway, on today's video, yes guys, I've just ordered some new utensils. Najua unashangaa, Kome na hiyo box yote unafanya nini? This is what happened. Most people wenye wanauza utensils, mi kuna kitu nilikuwa nataka precisely, but they don't sell like half. So unaambianga ni kama unataka kuchukua, chukua set mzima. So manze mimi sikuwa na otherwise, ikabidi nichukue a whole set manze nikuje niweke hapa home. Sasa sikuwa na otherwise, nataka muelewe wadau, sikuwa na otherwise, nikachukua set yangu mzima na nikaletewa. So nataka tuzifungue pamoja wadau muweze kuziona. Si ati kwamba nini na nini, okay, hata sijui nasema nini. Yes, of course, I know pia mademu wengi uniwatch sana, so you ladies mtaniambia, Kome hapo umeangusha taste yako iko aje, na kama you have a good taste in you guys, you pia you chagua me. Nimebuy pia vyombo mingi cause I don't know mambo ya future. Sahii sijui kama na believe maybe nitakuja kupata dem tena, si believe kama sijui, like sijui hizo vitu. Sitakangi kusema never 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 never, but pia sijui sahii nafikiria nini. Sahii tu acha nifikirie mambo yangu peke yangu na nisonge na maisha, nisukume vile inafaa. So na sisemi ati ni nini mbaya, hapana. Kwa wale wasee wote wako in love manze, wenye wasee wote wako kwa relationship, congratulations you guys, we won't like discourage you. Najua sahii social media inawaambia manze, hapana msifanye hiyo kitu ni nini na nini, so we will encourage you guys to keep doing it. Yes, so as you can see, hiyo ndio hata hii guys nimejiwekea. Yes, hii inaita ya kitchen nini na nini. So unatafuta kisu so that we can unboxing in this thing together. Acha nione. Haya, so dau, ndio hiki hapa kibox. Hii ndio nataka ku unbox hii. Light hapo sijui kama inanipiga chenga, but anyway, mutanielewa tu kwa leo. Niko peke yangu.
Manze, guys, do you stay at home sometimes una feel unasikia ni manze wawa, unaanza kujiquestion nini unafanya na maisha yako. Nothing is, yeah, hakuna wewe usongi na watu ndio hao wamebuy Range Rover. Lakini sometimes bana, acha niwaambie, ukiona Instagram ama TikTok zinakupea pressure, tafuta kitu ingine ya kuwatch. Weka kama World Cup nini na nini, usi nini. Wow. Hehe. Yeah, so hizi nimebuy kwa, nilioda tu kwa jamaa fulani muri wangu hapo Nyamakima na akanitumanishia. So unaona hiki ni kibox kingine. Oh, hii ni box ingine ameweka ndani ya box ingine. Sasa hapa sijui tutadua aje. Acha nifungue hii. Acha nikate tu hii. 24 pieces dinner set imeandikwa hivyo guys. Yeah, so nafaa tuichomoe hivi. Najua guys, ni mingi, ni mingi sana. Ziko mob kuruka. So ukiangalia hapo zimeandikwa 24 pieces dinner set. Yeah, mambo ni kama hayo. This is very fragile, so tujaribu hapa. Yeah. Buya shuka ndio siku nafanya. Shuka, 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 shuka brother, shuka. Haya. Ndio hiyo. Oi. Oi, nilijua tu nitaangusha angusha vitu. Haya, sasa acha tukapush hivyo. Bas. Nimechomoka. Zinakaa poa hapo hivi kwa display guys. Zinakaa poa. Zinakaa poa. So sasa mkikuja kwangu, hata mkuje watu 15, I can serve you. Oh, no, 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 si 15. Hata mkuje watu wa 6. Sasa naweza wasavia na niwapikie na niwaandalie, ndio? So ndio hii hapa box. Sijui mnataka kuniona ama mnataka kuona niki unbox. Aki mnataka kuniona. Acha nitafute wapi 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 nini Osmo atakaa poa. Haya, kuja hapa wewe. Utashikilia Osmo hapo? Hapo hapo bado huwezi mshikilia. Haka kitu hakananga stand, so sometimes kanaweza kusumbua before you know where to put. Yeah. Okay. Osmo utakaa hapo? Haya, kuja hapa. So guys nafungua, but sasa si unaona hivi ndo zinakaa hapa juu. And yes, this is I bought some of my new utensil. Acha nioneshe sasa ndani. So ni kama hii guys. Ziko na boxes ndani. Ziko na boxes mingi. Yeah, here we go. Haha. Ndio hiyo. Naona hii. Hii ni one of them. Kuna haka ka design kalikuwa, hey, excuse me. Kuna haka ka design kalikuwa kamenifurahisha. So zinakaa hivi. Tuweke hiyo hapo. Aha. Wa, zimepakiwa ndani ndani. Hii unboxing. Sasa hapa kuna sijui hii ni nini? Guy, haka ni kabol. Wa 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 waseya. Haya, ona. Kanakaa vizuri, ona. Kwa wale wasa wanakulanga tu Indomie, ona ukiweka hapa ndani unakashika, kanakaa poa sana. So, acha tukaeke hapo. Ehe, like that. Hizi vitu ndaenda kutupa huko chini kwa hapa kwa apartment kuna mahali ya kutupa takataka anytime. Unaweka tu kwa pepa alafu una ya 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 hii kai we. Hii ni kubwa. Osmo karibu ameshtuka hapo. Then unafunga. Oh, ni two balls. Wow, look at that guys. Tunakaa poa. Tuko tuine. Ona ni tusita utu. So niko na 6 balls. Lakini kwa mwanaume ni 2. But hizi hapa ni 6. 6 balls. Wow. Zinakaa fiti wadau. Acha tuzitoe. Very brand new. Hizi hata hakuna mchina amekulia hizi. Hizi ni zangu. Mimi ndio nazi launch. Nakula nazo lunch. Msanii alipwe. Haya, tuko na ingine hapa. Sasa ngoja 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 ngoja. Kabol kingine. So oh, ziko 6 balls. So ni 6 6 6. Alafu sasa hapa I guess hizi ni sahani Na vikombe. So I don't know guys what to do. I'm thinking of gifting one of you guys. Niko na vikombe hapa extra. Juu pia nilipelekea mom. So unaona nilikuwa nimebuy hizi kikombe ziko sita. You can see ziko sita. So nafikiria nipeane hizi vikombe. I don't know nitapea nani. Hebu comment hapo nipee nani hizi vikombe. Ziko sita. Yes, ziko sita. 1 2 1 2 3 4 5 6. Yeah, hizo nitapeana hizo. Juu hapa nimepewa zingine mpya mpya mpya. Haya, ndo hizi. We, hii ni kamzito wasee. Hebu niweke kamera mahali. Hii ni kamzito wasee. Haya, acha tuone hapa ndani kuna nini. Kuna wow. Oh. Hizi ni plates eh. Acha nitoe. Ehe. Hizi ni side plate. Zinakaa hivi. Ni side plate I think. Inta. So sijui hizo sijui zinawekangwa wapi. Ziko sita. Hapa hapana, hapana, hapana. We, you guys are very expensive. Msijaribu hiyo mchezo. Ziko sita. Ndio hizi. These are side plates, side plates, side plates. Ziko 6 in number. So nawekea hapa zote guys, ndio nitaonyesha the final view of vile zinakaa. So hizo tumetoa ni side plates. Hiyo box vile imepaa. I guess hizi ndio the cups. No, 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 no. Now we have the big sasa plates. Acha nitoe kidogo kidogo wasee. Najua hizi vitu ni expensive bana. Sasa hii. Hehe, ona tunakaa vizuri, ona. Tunakaa poa wasee, tunakaa fiti hutu, unaona? Hutu ni twa bachelor. Hii ni upgrade guys, ukicompare zenye nilikuwa nazo. Ama what do you think? Zimeweza ama hazijaweza? Wewe ukisema hapo sijaweza, unitumie zako mbweta. Juu zangu sasa hizi zangu ziko top na zimeweza vibaya sana. So nimechange game hapa kitchen. Ziko hizo ni tatu na hizi ni ziko 6. So hii set inakuanga 6 6, that's what I'm getting. It's a full dinner set. Wee! Sianguke. Haya. Sasa tumetoa hizo wadau. Hapa kwa box tumebaki na vitu mbili. Kuna hii. We, he. Guys, you see now, we are having a lot of utensils. Aya, hizi ni sahani zingine. Aha. Hizi ni plates guys. Na zinakaa refu. Okay, ni kubwa. Haya. Ema. Ona ndio hizi. Naona hii ni kubwa sasa kuliko utu. So hizi acha zikae. We, msianguke wasija. Msianguke. Ziko sita pia. Ziko 6 in number. Sasa, hebu anzeni kuangalia huku juu mni pesa. Aya, ziko tatu. Oh, sasa zimegawanishwa. Ni tatu. Aya, hakuna vikombe. Guys, hakuna vikombe. Hakuna vikombe. So ile story ya kikombe hiyo kupeana tumecancel. Oh, juu, nimekumbuka by the way niliambia msee niko na vikombe mpya. So hakuna vikombe wasee. So mwenye alikuwa ameanza kucomment hapo, chore hiyo story bana. Hakuna vikombe. So hizi ziko sita. Yeah, sita. We, mbona zinaanguka? Acha niziweke huko wasee. Acha niziweke huko. Hatuta risk hiyo space juu ya aesthetics. Haya, acha zikae hapa. Bas. Box ziko hapa. Acha turudishe hizi box. So guys, now I have a new set of utensils thanks to my money. My small money yenye nimespend hapa. They were not that much expensive. Nisiwaeke uoga ama pressure. Zilikuwa hizi nimezibuy 10,500. Yeah, 10,500. Yeah, so that is how much I spend on these utensils. So ni ngiri 10 tu. Hiyo ni pesa yenye nimeinvest kwa hizo. Ndio pia nikipost. Guys, wacha niwaambie kitu moja. Kama unafikiria mambo ya content creation saa hii, like na anza na kitu yenye uko nayo. Sawa, but after the moment umeshaanza, learn to invest in whatever you're doing. Mimi normally singebuy vyombo kabisa, singebuy vyombo.
Normally nilikuwa nafanya video bila mic. Normally nilikuwa nafanya video tu na simu, but for me to get better quality stuff ama to get better in whatever I'm doing, nililearn the art of investing in whatever I'm doing. So mi sisikiangi uchungu nikifanya vitu kama hivi, vitu va kuinvest on hii kitu na do. Na yeah, it's just what inaitwa aje, ni kitu important sana kudo cause content inalipa na mimi ndio nafanya saa hii na ni skill. I wanted to be a journalist when I grow up. I wanted to be on Citizen, hizo nikisomanga news, but God had better plans. Nikajipata huku kwa YouTube, TikTok, nini na nini. So I still believe that yes, kuna watu bado saa hii hata sometimes hata tukiongea na mzee unaweza sikia akikushow, "Hey, manze kwani utafutangi kazi?" But unajua kazi saa hii ni hii kazi yenye nafanya, na at least you guys mmenisupport. Niko na YouTube channel saa hii naweza fanya content na get tu pesa kidogo hapo na nanunua vyombo. Like I'm doing very very I think I'm doing good in terms of like, even if it is not whatever I wanted to do when growing up, like okay, see, whatever I wanted to do, it's not whatever I was seeing myself doing, ni kitu bado iko poa na naenjoy cause I'm creating content and hizo vitu nafanyanga za sauti za DJ Afro nini, so at least hiyo bado ni talent natumia. So iko tu sawa wadau. Sometimes si hatuja sisi wote tumeandikiwa tukue kwa hizo white collar jobs, but mahali hapa pia tuko nafikia pia ni mahali pazuri. Yeah, so wadau, mimi ndo huyo unemployed na vyombo zangu. So acheni niwaonyeshe vile zinakaa guys. Yes, this is how they look. Sorry for the sink hapo, lakini hizi ndio vyombo vyangu sasa zinakaa hivi. You get it? Yeah. Zinakaa poa manze, nimebuy tu vyombo hapo. Tuko na tu bowls hapa nini nini. Sasa hii mkikuja kwangu wasee, mimi mtakuwa mnaweza kula. Unaona? Niko na tu vyombo mpya hapa nimebuy wasee. Kwa pesa mingi. Nimeelezea hapo bei ilikuwa ngapi, lakini I'm very happy with this. Hiyo design inakaa poa. Okay, si mzito na pia si light sana, but aka nika si tu nzito sana. So hapo unaweza pakua maybe ile ka side dish, msee anataka ka stew hapo, unamwekea manze. I'm very proud of myself to have I'm very proud of myself, nimejibuyia tu vyombo. Ni ka milestone kidogo tu na celebrate. Juu manze nakumbuka nikianza hii maisha ya bachelor, so mnakumbuka ile sahani mlikuwa mnanitroll ile imepasuka yenye nilikuwa napakulia food sati nayo ya kilamba. So saizi tuko na vyombo mpya. We thank God for that. Ni ka step tu tumetake ka step. Haiwezi kaa kubwa kwa mtu mwingine, maybe atasema hey, na huyu msee kwani anateseka, but kwangu mimi na celebrate ni ka step tumepiga. So nataka sasa kuzipanga. I don't know kwa hii kitchen yangu niwaekee wale wapi. Hapa juu kuna space. Hizi ni zile vitu nilitoanga kwa fridge. I don't know nitazipeleka wapi. Sikunywangi soda siku hizi. I don't drink. Na marafiki pia sinanga wengi wa kutembea huku. No, I'm not complaining guys, msichukulie vibaya. So like sina a lot, sina fridge, sina nini ya kuwekelea. Lakini fridge ni mimi niliamua nisikuwe nayo, but maybe nitabuy. Maybe mniambie guys, naweza buy fridge nikuwe naeka nini, and then mtanipeleka na ring hapo, si ndio? Nipanguze. So nilibuy ka kitambaa super, acha nikachukue nipanguze hapa juu, and so that naweza ekelea vyombo zangu hapa. Yeah, man, yeah man, yeah man, wagwan, si ndio? So hapa chini mnaona tuweke nini guys? Hapa niweke nini na hapa juu na feel vyombo zika hii side. Kuna hii kitu iko hapa, hii ni token. Oi, hii nayo I guess ilikuwa deco huko kwa kina ndoa, so acha ikae hapa. Na hii token ikae wapi? Token nitajua mahali pa kuweka. So guys, I'm thinking vyombo zikae hapa juu, si ndio? Zikae hapa, vikombe ndo ziko hapa, sahani naweza weka zile mostly hazitumiki huko juu na zile zenye zinatumika hapa chini.
Yes, pale ndio nimeweka unga ni nini, cause na feel ziko karibu sana kwa kupika. Yeah. She guys, unajua hiyo ndo kichwa yangu inafikiri hivyo. So tupange hizi vitu hapo wadau. Okay, so hizi acha zikae hapo. Sijui kama zinawezekana. Acha nichukue ka stool wadau. Nichukue ka stool. Haya, nakuja na ka stool ndio nikanyage in case nisianguke. So hizi mapepa ziko na mapepa hapa. Nitoe mapepa. Alafu ni kama hiyo design. 1 2. Yes. Wow. Hii inaweza kalia hiyo. Ah, kumbe zinaweza simama juu ya ingine. Ah, very nice. Naona hapo juu pia kuna vile kuna kaa fani fani. Acha nichukue kitambaa panguze. Mnaniona? Ai ai ai, mnaniona wasee. So nipanguze hapa. So nilihama huku huku hata sikupanguza. Kijana mmoja mbwakni. Haya, so nimepanguza wasee. Nimepanguza wasee ya. Nimepanguza. Kuko sawa. Hapo pengine design fresh ile siku watakam. Watakujanga kutengenezea morio, au sio? So tuko na vyombo vyetu vyale. Yeah, guys, mniambie, are you happy for me? Ah. So hapo juu nimeweka four of these big ones. Na feel hizi glass pia zitumikangi sana, zikae hapo. Vikombe pia, I don't drink tea much. Vikombe zinaweza kaa hapa juu. Kipanga hiyo design. Wewe Morio ukae hapo juu ya mamorio wenzako. Ndio nichukulie waseka final. Sasa hii box hakuna haja ya kukaa nayo hapa kwa ndani boys. So hii pia tunaweza chomoa. Vikombe. Guys, nilikuwa nipeane hizi vikombe lakini nimewaelezea hapo. Nimekumbuka when I was ordering hizi utensils, niliambia mzee hakuna haja niwekee vikombe. So yeah, nikaitisha bila vikombe. Alright. Tuko hapa na hizi. Hizi na feel ndio mostly zitakuwa zinatumika vitu tudogo kwa siku hizi nimekataa chakula. So nikipima kadogo hapo naweza jiwekea hapo ndo nidishi wasee. Ndio sasa hii nawachosha guys. Sema kuna mtu anasema sasa tunawatch mzee akipanga vyombo. Yeah. Hii ndio content creation. When you understand content creation, hauta comment hivyo. Sawa? So vikombe, oh, sahani ziko tatu guys. Ziko tatu. Ziko aina tatu. But najua bado madem bado mtakuja mniambia hapana, hazifai kuwa hivyo. Nipigie ukuje unipangie, tupangie hiyo mambo. Sitakufanyia kitu, ni utakaa mtu upange vyombo, alafu you be on your way. Alright? Very nice. Yeah, so acha niwaoneshe progress guys. So unaona, so hivi ndo zinakaa, na hapa chini nimeweka the three ones. Yeah, so tuna progress vizuri. Very nice, very nice. Very nice. Haya, tilt, shuka chini. Haya. No, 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 no. Go chini Osmo. Very nice. Haya. So hizi naweza ziekanisha hivyo. Yeah. Alafu zikam hapa. Aha. Panda stool. Zinashikana hapo dhudha. Hapo basi. Vikombe ndo hizi zimematch. Zile pale zinachoma, tutatupa hizo ama tupeleke sijui wapi. Haya, hii ni ile moja kubwa ilibaki. Oh. Hii inaweza kaa juu bado. Sikae hapa juu hii, basi ikae hapo. Wow, wow, very nice. Alafu hii ni tray. Guys, what is this? Hii unaitanga aje? What do you call this? Hii inaweza kaa hapo. Kwa bachelor bana, msiniambie, sasa huyu anapanga vyombo aje? Sijali. Haya, hizi They are six as well. So unaona guys, enyewe, yeah, I know, like there are so many, it's unnecessary, but ziko tu sawa. Tapambana nazo, maybe takuja kupata familia siku moja labda. Yeah, because pia sitakuwa napeleka zote kwa mathe. Maybe one day, maybe tutakuwa na nyota ya kunini, ya kurudi kwa kina ndoa, si ndio? Haya, tu bowl sasa. Mnaona aje? Tukae hapo 2-2 ama 1-1. Yeah, nasi ni hivyo wasee, tumemaliza kupanga. So hizo zinaweza kaa hapo. Hizo huwezi wekanisha mingi. Si unaona hata kwa box zilikuwa zimewekwa mbili mbili, tatu tatu. Osmo. Osmo guys, unajua ni kaa ni kademu. Ukikaguza hivi kanaanza kukunja shingo. Kama una kakis. So ndio hizo. Bas. Hey, ndio hizo vyombo wasee zimeingia aje? Mnaweza nipigia makofi hapo ama mtasema oh kome nini? Guys, look at that. Do they look nice? Thank you, thank you. Nimeona vile mmecomment, mmesema Kome umefanya kazi nzuri, and for that I really really appreciate you guys. So hii tumefunga hii sasa itakuwa ni ya, hii ni ya vyombo. And that's how it looks. Yeah. Very nice. Ukikuja hivi, Kome tumekuja sasa, huu ni biko. Si uniwekee chakula, nakwambia enda ujiserve bana. Mimi huku hakuna mgeni anakuja. Kama anaserve, anachukua hiyo moja bas. Aka ka space kana imeingia, imeclick. Very nice. So vikombe ndo hizo, cups ndo hizo, utensils. Very nice. Am I proud of myself? Very proud. Kwisha. Na mambo ni kama hayo. So si ndio hiyo wasee. Thank you for watching. Nimewabore na story zangu za kupanga vyombo, lakini yeah, it's content, yeah. Yeah, you just support, bila mambo mingi. Subscribe, tupatane kwa house tour ndio ina come next kwa hii channel, na Mungu awabariki. Mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Subscribe, niko na channel ingine ya news inaitwa Commentator 254. Adios wadau. Mwah.